Diego Armando Maradona, mfalme wa mpira aliyezaliwa mtaani na kutawala dunia. Kuna wachezaji wengi waliocheza mpira, lakini wachache waliuchezea kama Maradona. Alikuwa zaidi ya mchezaji, alikuwa ni hisia, msisimko na hadithi hai ya soka. Hii ni T Media. Endelea kusubscribe, kushare, comment pamoja na kulike ili mwingine pia aweze pata simulizi hii. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Jina kamili ni Diego Armando Maradona, ambaye alizaliwa Oktoba 30 mnamo mwaka 1960 katika mji wa Villa Fiorito, Buenos Aires nchini Argentina, na alifariki mnamo Novemba 25 mwaka 2020. Kutoka katika vumbi la mitaa ya Villa Fiorito hadi kufikia kilele cha dunia, Maradona hakutembea tu kwenye historia, aliichora kwa miguu yake. Maradona alianza kuchezea timu ya watoto ya Argentinos Juniors akiwa na umri wa miaka 10, na watu walishangazwa na vipaji vyake vya ajabu. Na mnamo mwaka 1976 akiwa na miaka 15 tu alicheza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu Argentina, na ulipofika mwaka 1981 alihamia Boca Juniors na kushinda ligi ya Argentina mwaka huo huo. Hapa ndivyo jina lake lilivyoanza kutikisa vyombo vya habari duniani. Na mnamo mwaka 1982 hadi mwaka 1984 aliweza kucheza klabu za Ulaya kama FC Barcelona na Napoli. Na akiwa FC Barcelona alichanganya na kuumiza, akapambwa na kipaji na matatizo. Na alipohamia Napoli, hapa ndipo alipojenga urithi wake mkubwa, kwani kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1991 aliiongoza Napoli kushinda Serie A mara mbili, kitu ambacho kilionekana kama ndoto kwa klabu hiyo ya Kiitaliano. Alipoingia uwanjani, muda ulisimama na mpira ukawa mtiifu wa miguu yake. Dunia ilishuhudia uchawi halali wa kiatu na roho ya kupambana. Na hii ni hadithi nyingine ya mwanasoka mkuu, kwani mwaka 1986 Maradona aliongoza Argentina kushinda kombe la dunia katika mechi dhidi ya England, akifunga magoli mawili mashuhuri, na maanisha Hand of God, bao la utata kwa kutumia mkono, na Goal of the Century, bao bora kuwahi kufungwa, alipowatoka wachezaji sita wa timu ya taifa ya England. Na hizi ndo sifa kuu za Diego Armando Maradona. Ana uwezo wa kudhibiti mpira, kuamua matokeo kwa uwezo binafsi, shujaa wa wanyonge, mchezaji aliyejaa roho ya kupambana na kujitolea. Na baada ya soka alipambana na changamoto za uraibu na afya, lakini aliendelea kupendwa. Baadaye alikuwa kocha wa Argentina mnamo mwaka 2008 mpaka mwaka 2010 na klabu nyingine ndogo ndogo. Maradona alifariki dunia mwaka 2020 kutokana na mshtuko wa moyo. Dunia ilihuzunika. Mashabiki, viongozi wa dunia na wanasoka wote walimlilia kama mungu wa mpira. Maradona hakuwa mkamilifu, lakini katika ukosefu wake wa ukamilifu aliukamilisha mpira. Kwa wale waliomtazama hawakuona tu mchezo, bali waliuishi. Hii ni T Media na hapa ni nyumbani, na tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Endelea kubaki katika chaneli hii ya T Media, kwani hapa ndipo update za kimichezo, simulizi za wachezaji pamoja na tetesi za usajili huwa zinaletwa. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Facebook T Media 1, YouTube T Media 1 na Instagram T Media 1. Pia Hata kwenye siasa hatujakuacha, kwani huko pia wako kukupa tabasamu la ulimwengu wa kisiasa pamoja na jamii. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Tmedia 2 Facebook, Tmedia 2 Instagram na Tmedia 2 YouTube.